Karibu sana katika kipindi cha kwanza kabisa cha Familia Furaha Yangu, inayolenga kuzungumzia changamoto, suluhisho na elimu juu ya familia zetu. Mimi ni Esther Eddington Koka, mwenyeji wako katika safari hii ya kuimarisha familia zetu na kujenga jamii yenye furaha na mshikamano. Katika vipindi vyetu vya kila wiki tutajikita kwenye masuala muhimu yanayoathiri familia zetu leo. Tutajadili namna ya kushinda changamoto hizo ili kuhakikisha kuwa familia zetu zinaishi kwa furaha, upendo na amani. Leo kwa kuwa ni kipindi cha kwanza, ningependa kuchukua muda kuelezea kuhusu kipindi hiki na kile tunacholenga kufanya. Kama vile unavyofahamu, familia ndiyo msingi wa jamii zetu. Ni pale tunapopata upendo wa kwanza, heshima na uongozi. Hata hivyo, familia nyingi zinakabiliwa na changamoto nyingi, kutoka migogoro ya kifedha, ukosefu wa mawasiliano hadi kukosekana kwa elimu kuhusu makundi maalum kama vile watu wenye ulemavu na watoto wenye uhitaji maalum. Nikiwa kama kiongozi wa jamii na mama ajaye mwenye shauku ya kuona familia zinafanikiwa, niliamua kuanzisha kipindi hiki ili kuzungumzia mambo haya ambayo mara nyingi hatuyapi kipaumbele. Ninataka tuwe na nafasi ya kuzungumza kuhusu changamoto zinazotukumba, lakini zaidi ya yote tutapata nafasi ya kujifunza njia ya kuyatatua. Familia Furaha Yangu sio tu kuhusu changamoto, ni kuhusu suluhisho pia. Kila wiki tutakuwa tunazungumzia mada tofauti zinazohusiana na familia, kama vile mawasiliano, malezi ya watoto, changamoto za kifedha na namna ya kushughulikia migogoro ndani ya familia. Pia tutakuwa na vipindi maalum kuhusu jinsi ya kuwajali watu wenye mahitaji maalum ndani ya familia na jinsi ya kuleta usawa kati ya wanafamilia wote. Kila familia ni tofauti na kila familia inakumbana na changamoto zake. Hivyo tutashirikiana ili kutafuta njia bora za kukabiliana na changamoto hizo na kujenga familia zenye nguvu na mshikamano. Ninatarajia katika safari hii kila msikilizaji ataweza kuondoka na kitu cha thamani katika kila kipindi. Tunawakaribisha nyote kutoa maoni, maswali, hata simulizi zenu na namna mlivyoweza kuzishinda changamoto hizo. Ni nafasi ya kila mmoja wenu kushiriki mawazo yake, kwa sababu tunaamini kuwa suluhisho linakuja pale ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza na kuelewana. Kwa hiyo wasikilizaji wangu wapendwa, asante sana kwa kuwa nami katika kipindi cha kwanza cha Utangulizi wa Familia Furaha Yangu. Hii ni fursa ya kwanza ya safari ya kuboresha maisha ya familia zetu. Wiki ijayo tutaangazia zaidi kwenye changamoto za kijamii zinazoathiri familia zetu. Tutazungumzia jinsi mabadiliko ya kijamii, kiuchumi na kimaadili yanavyoweza kuathiri familia zetu na nini tunaweza kufanya ili kushinda changamoto hizi. Usisahau kufuatilia kipindi chetu na kushiriki maoni yako. Unaweza kututumia maoni na maswali yako kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Na pia tafadhali hakikisha unawashirikisha marafiki na familia yako ili nasi tuweze kushirikiana kujenga jamii bora kupitia familia zetu. Mpaka wiki ijayo, wakati huo mimi ni Esther Eddington Koka na hiki ni kipindi cha Familia Furaha Yangu, mahali ambapo familia yenye furaha ni jamii yenye nguvu. Kwa heri na tuonane wiki ijayo.